السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحباب المشاهدين الكرام، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu wapendwa watazamaji, mwanzo kabisa napenda kuihusia nafsi yangu na nafsi yako wewe ambaye kwamba unayenitazama juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbab fillah, twapenda tukumbushane jambo moja katika muda mfupi kama huu, tukumbushane maneno yanayohusiana na Allah subhanahu wa ta'ala na maneno yanayohusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, insha Allah kwa muda mfupi kama huu tutakwenda kuchagua sura moja, sura ambayo kwamba ni sura ndefu na ni sura ambayo kwamba wanazuoni yasema kwamba ni katika sura yenye aya ndefu. Nayo ni sura gani? Suratul Baqara. Insha Allah tutakwenda kukumbushana fadhila ambazo kwamba inayopatikana katika Suratul Baqara. Ahbab fillah, tufahamuni ya kwamba Suratul Baqara ni sura ambayo kwamba ni ya pili katika Qur'an baada Suratul Fatiha. Bimaana Suratul Baqara ni sura ambayo kwamba ni ya pili baada ya Suratul Fatiha bihasbi tartib al-Mushaf al-Uthmaniyya, hasba ya utaratibu wa msahafu wa Uthmani, na ni msahafu ambao kwamba wengi wetu wanaotumia sana msahafu wa Uthmania. Itakuwa Suratul Baqara ni sura ya pili baada ya kwamba ya kwanza ni Suratul Fatiha na ya pili itakuwa ni Suratul Baqara. Na vile vile Suratul Baqara ni sura ambayo kwamba ndani yake kunapatikana aya 86 wa mi'atan, ndani yake kuna aya 286. Kama nilivyotangulia hapo kusema kwamba hii ndiyo sura ambayo kwamba ni sura ndefu katika msahafu mzima. Hii ndiyo sura ndefu ambayo kwamba ndani yake ina aya 286.
Wa hiya atwal sura fil Qur'an, na ni sura ambayo kwamba ni ndefu. Wakadhalik wa fi hadhihi sura najidu atwal al-aya fi al-Qur'an. Fi hadhihi sura najidu atwal al-aya fi hadhihi suratu al-Baqara. Tunapata aya ndefu katika sura kama hii, katika msahafu mzima, sura nzima huwezi kupata aya ambayo kwamba aya yake ni ndefu isipokuwa katika Suratul Baqara, nayo ni aya inayopatikana katika aya 282, aya 282 ni aya ambayo kwamba inayozungumza masala ya ad-dain, ad-duyun, masala ya daini. Ukienda kufungua Suratul Baqara aya 282 utaiona kuanzia mwanzo wa safha mpaka mwisho wa safha, ni aya moja peke yake. Ndio wanazuoni akasema kwamba katika sura nzima, katika mswahafu 114 sura zote huwezi kupata aya ambayo kwamba ni ndefu isipokuwa katika Suratul Baqara. Na vile vile Suratul Baqara ni suratul madaniya, ni suratu almadaniya, bimaana Suratul Baqara iliteremka katika mji mtukufu wa Madina. Wa hiya awwal suratu nazalat fil madinati almunawwara, nayo ni sura ya kwanza ambayo kwamba iliyoteremka katika mji wa Madina.
المدينة المنورة حظوة خاصة في قلوب المسلمين، فبالإضافة إلى مسجد النبي ومرقده تزخر المدينة بالعديد من المعالم الدينية المقدسة.
Maada hadhihi alaya,
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
isipokuwa aya kama hii ndiyo haikuteremka katika mji wa Madina. Iliteremka wapi? Pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika Hijjatul Wadaa, ndio hii aya ikateremka, sema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ila akhir al-aya wa hum la yudhlamun. Hii aya peke yake ndiyo iliteremka katika Hijjatul Wadaa.
آخر وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم قبل وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم كانت حجة الوداع، وبعدها نزل قول الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فبكى أبو بكر الصديق عند سماع هذه الآية، فقالوا له: ما يبكيك يا أبا بكر؟ إنها آية مثل كل آية نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: هذا نعي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعاد الرسول وقبل وفاته ب9 أيام نزلت آخر آية من القرآن: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Walbaqiyat, na aya zilizobakia, nazalat fil madinati almunawwara, iliteremka katika mji wa Madina almunawwara. Fahiya akhir. Tayib, hii ndiyo mukaddima mfupi kuhusiana na sura kama hii ya Baqara. Kabla kuingia kuizungumzia fadhila yake, tumegusia tu kidogo fadhila yake, tumegusia tu kidogo katika mukaddima wake kuonesha imeteremka wapi, Ina aya ngapi? Na ndani yake kuna aya ambayo kwamba ni ndefu, haipatikani aya ndefu kama hii katika mswahafu mzima. Tayib, na vile vile tupenda tukumbushane au tufahamishane ya kwamba Suratul Baqara laha asma walaysa Baqara fakat, bal Suratul Baqara laha asma, wa min dhimni hadhihi al-asma awalan Suratul Baqara. Suratul Baqara ina majina kadhaa, na miongoni mwa majina kama haya, jina la kwanza ni Al-Baqara, kama kwamba ni maarufu inavyojulikaniwa ni Suratul Baqara. Na vile vile jina la pili linaitwa Sanam al-Quran. Sanam al-Quran vile vile pia ni Suratul Baqara. Ukisikia mtu asema Sanam al-Quran, tufahamu ya kwamba pia hii ni Suratul Baqara, na siko adilla, dalili za kuonyesha kwamba jina kama hili ni Suratul Baqara katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo hatutopenda kuchagua au hatutopenda kuzitaja kwa sababu sio maudhui yetu, lakini katika mimbabi alfaida tutapenda tufaidishane kwamba Suratul Baqara ina majina yake kadhaa. Ya kwanza ni Suratul Baqara, ya pili tumesema ni kwamba Sanam al-Quran, na ya tatu ni Az-Zahra al-Quran. Az-Zahra al-Quran pia ni katika majina ya Suratul Baqara, na vile vile Fustati al-Quran. Fustati al-Quran. Haya ni baadhi ya majina ya Suratul Baqara. Ahbabu al-mushahidin al-kiram, hivi ndivyo tumependa tufahamishane biikhtisaran ma yahusu hadhihi sura. Ndugu mtazamaji, hii ndiyo mukhtasar ambayo kwamba inahusiana na Suratul Baqara kama hii. Sasa moja kwa moja nuridu an natahaddath ma yataallaq an al-fadl Suratul Baqara, wa hunaka الفضائل كثيرة تدل على هذه السورة، لكن سنجتهد لكي نتكلم شوية حتى نفاعل، حتى نستفيد بعضنا بعض. Tupenda ndugu mtazamaji, tukumbushane fadhila zinazopatikana katika sura kama hii, na ni fadhila nyingi ambazo kwamba zinazopatikana katika sura kama hii, lakini tutakwenda kutaja kidogo peke yake ili tuwe ni wenye kupata faida. Tukiingia katika hadithi ambayo kwamba msimulizi wake ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: لا تجعلوا بيوتكم مقابر. أن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة.
Abi Hurairah radhiyallahu anhu atueleza au ataka kutufahamisha fadhila ambazo kwamba zinazopatikana katika Suratul Baqara. Asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Abu Hurairah radhiyallahu anhu atisimulia ya kwamba Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alisema, la taj'alu buyutakum quburan. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, La taj'alu buyutakum qubura, musiyajalie majumba yenu kuwa ni makaburi. Sema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musiyajalie majumba yenu kuwa ni makaburi. Fa inna albayt, limadha qala ar-rasul hadha al-kalam? Likay la naj'al buyutana al-qubur. Limadha? Kwa nini Bwana Mtume ametuambia kwamba tusifanye majumba yetu kuwa ni makaburi? Aljawab kama qalahu sallallahu alayhi wasallam, jawabu ni kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema musiyajalie majumba yenu kuwa ni makaburi. Fa innal bait, hakika ya nyumba, alladhi taqra'u fihi, nyumba ambayo kwamba ndani yake inayosomwa, hakika ya nyumba ambayo kwamba ndani yake kunasomwa Suratul Baqara, sura ya Baqara, Suratul Baqara, nyumba ambayo kwamba ndani yake kunasomwa Suratul Baqara, la yadkhuluhu ash-shaytan. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, albaytu alladhi tuqra'u fihi as-suratul Baqara, sura nyumba ambayo kwamba ndani yake kunasoma Suratul Baqara, ar-rasul yaqul ash-shaytan la yadkhulu fi dakhil al-bayt, kwamba shaytan haingii katika nyumba ambayo kwamba inayosoma Qur'an. Ahbab fillah, wewe unayenitazama, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, ikiwa ni kaka, ikiwa ni dada, nyumba yako inasoma ndani yake Qur'an? Jawabu uko nalo, lakini maal asaf shadid utaona baadhi ya watu wanalalamika, oh, nyumba yangu iko hivi iko hivi, vituko kila aina. Alalamika, nyumba haina raha, nyumba haina baraka, nyumba haina, nyumba haina, nyumba haina. Ukija kutizama background yake, ile nyumba haisomi Suratul Baqara ndani yake. Ndio sheitani amepata fursa ya kukaa katika nyumba kama ile. Ndio leo utaona mashekhe watafuta, nitafutie shekhe aje anisomee rukia, nitafutie shekhe fulani aje atusomee nyumba yetu rukia. Kwa nini utafute shekhe akusomee rukia wa Suratul Baqara fi dakhil baitik? Kwa nini umtafute shekhe aje akusomee Suratul Baqara, akusomee rukia, hali ya kuwa Suratul Baqara iko ndani ya nyumba yako? Chukua mswahafu kila siku soma Suratul Baqara, uangalie hayo matatizo ya kutaka kusomewa rukia utayapata. Albaytu alladhi tuqra'u fihi Suratul Baqara ash-shaytan la yadkhuluhu abadan, nyumba ambayo kwamba inayosoma Suratul Baqara, akhil karim, fahamu ya kwamba sheitan hakurubii nyumba kama hiyo. Na pengine mtu anaweza kusema, je, nikiwasha kama redio au TV tu Suratul Baqara? Baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba kuna utofauti ya kusoma sura ya kusoma na kuna tofauti ya kusikiza. Hadithi tukufu kama hii imetuonyesha kwamba nyumba inayosoma Qur'an na wala haikusema nyumba inayosikizwa Suratul Baqara. Kwa hivyo ahsan an takra binafsik Suratul Baqara, ni bora zaidi ukaisoma mwenyewe Suratul Baqara kuliko kuwasha kama ni tepu kama ni TV ukawa ni mwenye kuisikiza Suratul Baqara. Itakuwa bado hujaitimiza hadithi kama hii. Ni bora ukaisoma wewe mwenyewe. Tayib, tumsikiza Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah atuambia nini kuhusiana na hadithi kama hii ambayo kwamba tumeitangulia kusoma.
يعني إذا قرأت في بيتك Suratul Baqarah فإن الشيطان ينفر منها، من البيت، ولا يقربه.
Asema Sheikh al-Islam, asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sharh Riyadhus Salihin, kwa wale ambao kwamba ni wasomi, irji ila hadha alkitab waftah almujallad arrabi', chukua kitabu cha Sharh Riyadhus Salihin mjallad wa 4 safha 684, utapata kauli kama hii ya Sheikh Uthaymeen, na vile vile utazidi kupata faida. Asema Uthaymeen rahimahullah, yani idha qara'ta fi baitik Suratul Baqara. Uthaymeen asema hii hadithi inaeleza kwamba utakaposoma katika nyumba yako Suratul Baqara, fa inna shaytan, kwani au hakika ya shaytan, yafirru minhu, yuwakimbia katika nyumba kama hii ambayo kwamba inayosoma Suratul Baqara. Shaytan anakuwa ni mwenye kuikimbia nyumba kama hii, wala yaqrabu albayt, wala haikurubi nyumba kama hiyo. Hivi ndivyo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ametufahamisha kuhusiana na hadithi kama hii kwamba nyumba ambayo kwamba inayosoma Suratul Baqara, sheitan haingii katika nyumba kama hiyo, na licha kuingia pia haikaribii nyumba kama hiyo. Subhanallah. Leo hii badili tuwamfukuze sheitani, ndiyo twamwita sheitani ndani ya majumba yetu. Kivipi twamwita sheitani? Kwa kuwasha miziki mbalimbali, kwa kusikiza miziki mbalimbali, kwani miziki ndiyo mvuto wa sheitani. Bwana Mtume atuhimiza tuwafukuze, sisi tunawaleta. Majumba mengi, subhana al-Malik al-Quddus, yanakuwa ni yenye kuwasha miziki. Cha kustaajabisha zaidi, wanapokuwa ni wenye kusikiza miziki, wakisikia adhan, zima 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 mwadhini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini kuadhiniwe ndio uzime? Wamwogopa Allah au waogopa mwadhini? Man takhafu, takhafu Allah wa takhafu al-adhan. Kwa hivyo majumba yetu tumfukuze sheitani kama huyu kwa kusoma Suratul Baqara. Tumfukuze sheitani kama huyu kwa kukithirisha kuisoma Suratul Baqara, kwani sheitani hakurubi nyumba kama hiyo. Lakini utakapokuwa ni mwenye kuwasha miziki na kusikiza mangoma, elewa ya kwamba nyumba yako saa zote utakuwa ni mwenye kupata tabu, leo hili, kesho lile, kesho kutwa lile. Sababu nini? Umemwita shetani wewe mwenyewe kwa kuwasha miziki. Na Allah akitujalia tukipata wasaa, tutakuja kuzungumzia uharamu wa kusikiza miziki. Kusikiza miziki ni jambo ambalo kwamba ni la haramu. Wote wanazuoni wamekubaliana katika adilla min alkitabi wa sunna kwamba anna alquran, anna al-aghani haram, ni haram kusikiza nyimbo. Kwa hivyo kusoma Qur'an, sheitan haingii katika nyumba yako, sheitan hakurubii katika nyumba yako. Tumalize kauli ya mwisho ya Sa'id ibn Abi Hilal, qal, asema kauli ya Sa'id ibn Abi Hilal qal, asema Sa'id bin Abi Hilal, ballaghani, imenifikia mimi. Sa'id bin Abi Hilal asema ballaghani annahu laysa min abdi yaqra'u al-Baqara, imenifikia mimi ya kwamba laysa min al-abd, hakuna mja ambaye kwamba yaqra'u al-Baqara, atakayeisoma Suratul Baqara. Bimaana Sa'id bin Abi Hilal atuambia kwamba Ilimfikia yeye habari ya kwamba hakuna mja ambaye kwamba atakayeisoma Suratul Baqara wa Al Imran na vile vile akasoma Suratu Al-Imran. Al-Imran ni sura ya tatu baada ya Suratul Fatiha, kisha Suratul Baqara, kisha Suratu Al-Imran. Fi rak'a, katika rakaa, kabla an yasjud, kabla hajasujudu. Asema Sahal ibn Abi Hilal kwamba yule mja ambaye kwamba atakayeisoma Suratul Baqara na Suratu Al-Imran katika rakaa kabla ya kusujudu, thumma yasalu Allah shay'an, kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote, bimaana baada ya kusoma sura mbili kama hizi, kisha akawa ni mwenye kunyanyua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi atuambia Sahal ibn Abi Hilal, illa a'tahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumpa kile alichokiomba. Subhanallah. Hii ni katika fadhila ya pili ya kuonesha umuhimu wa kusoma Suratul Baqara. Utakaposoma Suratul Baqara ukanyanyua mikono yako kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuwa ni mwenye kukubalia ile ulichomuomba. Kwa hivyo, ahbab fillah, tujaribuni sana kusoma Suratul Baqara katika majumba zetu, na vile vile tuache kusikiza mambo ambayo kwamba hayahusiani na masala ya dini. Mpaka hapa twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Barakallahu fikum.